Ndugu zanguni, jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania itaendelea kulaani mauaji yote ambayo yanayoendelea nchini, ambayo sasa kwa kiasi kikubwa yamepungua. Tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri ambayo imefanya kuhakikisha kwamba mauaji haya yanakoma. Na sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano tutaendelea kushirikiana na serikali kukomesha mauaji ya namna hii. Lakini kwa namna ya kipekee, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ametufungulia milango ya kiuchumi, lakini pia amefungua hata milango ya kisiasa. Lile joto la wanasiasa nchini hivi sasa halipo. Sasa hivi Watanzania wote, wanasiasa wote wamemridhia Mama Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wanampa ushirikiano mkubwa. Hili ni jambo kubwa sana. Mimi bahati nzuri ni mjumbe wa ile task force inayozungumzia changamoto za mambo ya kisiasa, ambapo kuna timu mule ya wanasiasa mbalimbali, vyama mbalimbali wanazungumza ili kumshauri Mheshimiwa Rais. Jambo hili kabla halikuwepo, jambo hili kabla ya Mama Samia Suluhu Hassan halikuwepo. Unajua nchi hii ni nchi yetu sote na kila mtu anahitaji kuchangia. Mama amefungua milango kwa wanasiasa, kila mtu mwenye jambo lake amemruhusu, amshauri, amletee. Hivi rais wa namna gani ambaye anaweza akawa kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ni rais ambaye tunaendelea kushuhudia sasa anasafiri, anatuletea mapesa, anasafiri mama anapigana, hapumziki kwa ajili ya Watanzania. Ataendelea kumjalia aendelee kuongoza taifa hili kwa salama na amani. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano, na ningetoa wito kwa Watanzania wote, tuendelee kumuunga mkono rais ambaye leo lau si machovu ya safari ya huko majuu, huko Dubai na wapi, lau si machovu ya safari, tungekuwa naye mama mwenyewe leo hapa kama bango letu linavyoonyesha pale. Lakini na hakika mwakani mama hatuachi. Mwakani namtaka yuko hapa RC wetu, mwakani tutakuwa na mama insha Allahu taala katika ukumbi huu. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kutupa rais ambaye ni mcha Mungu. Na niliwahi kusema ajabu ya binadamu, wanasema Qur'ani inasema wakana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu amekishinda kila kitu kwa ubishi. Yani pamoja na haya mazuri anayoyafanya Mheshimiwa Rais, si ajabu akatokea mtu akabeza tu bila ya sababu, au akamchukia tu. Lakini mambo haya niseme ni mambo ya kawaida, kwamba haitatokea Mheshimiwa Rais akapendwa na watu wote, haitatokea, ni mustahili. Lakini wanaompenda ni wengi, wanaomkubali ni wengi. Asilimia 85 kama sio 90 ya Watanzania wamekubali mwenendo anaokwenda nao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliwahi kusema kule siku moja kwamba ukitaka kupendwa na watu wote, Basi wewe utakuwa zaidi ya Mungu, maana Mungu hapendwi na watu wote. Ukitaka kupendwa na watu wote, basi wewe utakuwa zaidi ya Yesu, maana Yesu hakupendwa na watu wote. Mnajua habari ya kina Herode na wengine walioyafanya dhidi yake. Ukitaka kupendwa na watu wote, basi wewe utakuwa zaidi ya Mtume Muhammad ambaye naye hakupendwa na watu wote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anayeweza kupendwa na watu wote. Hakuna mtu. Na hiyo ndiyo sunna ya ulimwengu. Usikae hapa ukadhani kwamba watu wote watakupenda wewe. Wakupende wewe vipi? Haiwezekani bwana. Mungu mwenyewe hakupendwa na watu wote. Kuna wengine wanasema Mungu mkono wake wa korosho, mimi mbona hakunipa leo nimelala na njaa. Mungu mbona kawapa wale kina Bakhresa tu, mimi niko hivi, na anamlaumu Mungu. Yaani kila mtu ana lake. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akapendwa na wote, kwa sababu hata hawa Mungu mwenyewe na manabii hawa watukufu hawa hawakupendwa na watu wote.
Ingia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.